Hello na karibu katika video nyingine. Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni inayosaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video hii nataka ni share na wewe jinsi ya kuandika vichwa vya habari vyenye kunasa wateja. Kwa hivyo kama unaandika tangazo, jambo la muhimu kuliko jambo lolote ni kichwa cha habari. Kichwa cha habari is everything. Headline is everything. Kama huna kichwa cha habari chenye mvuto, basi itakuletea matatizo. Sio itakuletea matatizo, lakini watu wata ignore tangazo lako, watu watakuwa hawaangalii tangazo lako, watapita haraka haraka, na kama mtu haoni tangazo lako hawezi kulisoma, na kama halisomi hatonunua unachotaka kuuza. Kwa hivyo kichwa cha habari is the most important thing. Wanasema 80% ya muda wako inabidi utumie katika kuandika kichwa cha habari, na ndio maana magazeti yanayouza sana ni magazeti ambayo wanajua kuandika vichwa vya habari. Na ndio maana waandishi, yani wahariri wa magazeti wanaolipwa pesa nyingi, especially nchi za wenzetu, ni wale ambao wanaandika kichwa cha habari, wanalipa zaidi ya mara 5 ya watu wanaoandika makala yenyewe. Mtu unaweza ukashangaa, mtu kaandika kichwa cha habari tukalipwa mara 5 ya mwandishi mwingine, na jibu ni ndio, na wanalipwa hivyo kwa sababu wanajua kwa kichwa cha habari ndio kinaleta mauzo. Okay? So katika video hii nataka ni share na wewe namna ya kuandika vichwa vya habari vyenye mvuto, na tutachukua sample ya matangazo ambayo ni matangazo ya kweli na yameleta mauzo mengi mengi sana. Matangazo mengi hapa ambayo utayaona yameleta mauzo ya zaidi ya dola milioni 1. Kwa hivyo ni kama unajifunza kwa milionea. This is what I'm actually, that is what is happening. Utajua mamilionea wanaandika vipi matangazo yao, na utakuja kuona ni tofauti kabisa na pengine ulivyozoea wewe kuandika. Okay? Kwa hivyo hapa website hii nilofungua hapa inaitwa Swiped, ni swiped.co. Kwa hivyo anytime unaweza ukaja hapa ukacheki sample za matangazo. Hii ndio website ambayo mimi natumia kuweza kuandika matangazo yenye mvuto, na kuwa nakuja hapa kutafuta ideas tofauti tofauti ya matangazo, na inanisaidia kwa kiasi kikubwa kuliko kujaribu kutunga kitu kipya, na zipo formula ambazo wataalamu wametumia. Okay? Kwa hivyo bila kupoteza muda, wacha tufanye hili zoezi mara moja. Kwa hivyo kitu kimoja hapa utakuta hapa kuna niches. Hapa unataka kuweka tangazo la topic gani? Okay? Je, advertising, alcohol, ancestry, antiques, appliance, automotive, beauty, blogging, business opportunity. Matangazo ya namna gani unataka kuweka? Okay? Kwa hivyo hapa unachagua. Kwa hivyo let's say mimi nitachagua let's say business opportunity. Types, subiri ifunguke kidogo. Types unachanganya advertorial. Advertorial ni matangazo yenye kuelimisha. And this is one of the most powerful. Kama unafanya business opportunity, advertorial ni njia nzuri ya kufanya mauzo kuliko matangazo aina yoyote. Ndio maana unakuta advertorials ni nyingi. Ni unamwelimisha yule mtu, kwa sababu ukimwambia mtu njoo nikufundishe kutengeneza dola 10,000 kwa mwezi, hawezi kukuamini. Okay, you have to prove kwake kuwa unaweza kumfanya hivyo. Kwa hivyo lazima umwelimishe pale pale kabla ya yeye kutoa maamuzi. Okay? Call to action, confirmation. Kwa hivyo hizi ni aina ya matangazo ambazo zipo. Kwa hivyo mimi nitaacha all types. Okay, tupitie sample hapa. Okay? Haya, kwa hivyo hapa kuna kama tunavyoona an open letter to men and women, barua ya wazi kwa wanaume na wanawake who are willing to risk $350, ambao wapo tayari ku risk dola 350 to make $10,000 or more, na wanataka kutengeneza dola 10,000 au zaidi. Imagine umeona kichwa hicho cha habari, Imagine, it's crazy. Imagine umeandika tangazo, umeweka hilo katika gazeti, barua ya wazi kwa wanaume na wanawake ambao wapo tayari kurisk dola 350 kutengeneza dola 10,000 au zaidi. It's crazy. Okay? Okay, kichwa chingine cha habari hapa, the $12,000 secret of an Ohio wife. Dola siri ya dola 12,000 ya mke wa Ohio. Kwa hivyo neno siri hapa inaleta curiosity, mtu anataka kujua siri, siri gani tena? Okay. Haya, then hii nyingine very simple. Hili ni tangazo la Facebook, $35,000 in 6 months guaranteed. Dola 35,000 ndani ya miezi 6 guaranteed. Okay, na hii ni tangazo la Uber. Imagine Uber, tangazo lao hili Uber. Okay, it's crazy. $35,000 in 6 months guaranteed. Tayari mtu ukiona hivyo, wow, dola 35,000 ndani ya miezi 6 guaranteed. This is yani nataka kujua what is it? Okay? Kisha hapo of course wakaandika earn more by driving with Uber in New York City, apply now and make some serious cash. Very simple ad, tangazo very simple lakini very very powerful. Okay? Okay. Hii hapa ni one of my mentors Frank Khan, kaandika kitabu na alikuwa anaipromote hicho kitabu na alikuwa anakigawa bure kitabu, nalipia shipping tu, nalipia usafirishaji wa hicho kitabu. Kwa hivyo anasema free book reveals how to create internet campaigns that sell. Amazing headline, very powerful headline. Kitabu bure ambacho cha kuonyesha jinsi ya kuweka matangazo ya kwenye mtandao yenye kufanya mauzo. Okay, very very powerful. Mfano mwingine hapo, shoestring business that you and your wife can start now and run in spare time. Okay, kwa hivyo biashara ya mtaji mdogo ambayo wewe na mke wako mnaweza mkafanya na mkaiendesha katika muda wenu wa ziada. Very very powerful. Kwa hivyo katika maelezo ndio naelezea hiyo biashara ya namna gani. Okay? How to launch your business under $1,000 and make $25,000 to $50,000 a year. Jinsi ya kuanzisha biashara chini ya dola 1,000 na kutengeneza dola 25,000 hadi 50,000 kwa mwaka. Very very powerful. Okay? Nafikiria kwa hapa tuache hapa, tuishie hapa, labda tuangalie sample nyingine. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ya business opportunity. Hebu tuangalie beauty. Kuna nini katika beauty? Okay, hii wiki iliyopita tulizungumzia reduce your wrinkles up to 56% the first month. Punguza mkunjano wa uso kwa asilimia 50 ndani ya mwezi mmoja. Okay, Sweden's miracle formula. Unaona ili neno miracle formula that makes skin look young again. Okay? Nani formula ya miujiza ya kutoka Sweden ambayo inafanya ngozi yako ionekane, yani uonekane kijana. Okay? Na hii nyingine, doctors claim. Why anatumia doctors? Kwa sababu madaktari wanaaminika. Okay, doctors claim new miracle drug. Wadaktari wamesema kuwa kuna dawa ya miujiza na miracle drug, dawa ya miujiza reverses aging process, inarudisha njia ya kuzeeka. Okay, badala ya kuwa mzee unakuwa kijana. Can prolong healthy life up to 120 to 150 years of age, ambayo inaweza kukusaidia ukaishi miaka 120 hadi miaka 150. Ikisha chini kaandika no harmful side effects, safer than aspirin, na hakuna madhara yoyote, ni bora, ni salama kuliko aspirin. Okay, kwa sababu wanajua aspirin watu wengi wanatumia na wanaona ni salama, na hiyo inakwambia ni salama kuliko aspirin. Na imagine tangazo kama hilo, it's crazy. Okay, na hili tangazo jingine, why models stay young till 60? Kwa nini mamodel wanakuwa vijana hadi wanafika miaka, wanaonekana vijana hadi wanafika miaka 60?
Okay, au hii hapa, amazing new formula from Beverly Hills lets you look younger. Okay, formula kutoka mji wa Beverly Hills unakufanya unaonekana kijana. Why Beverly Hills? Beverly Hills inajulikana ni Hollywood. Okay, Hollywood kuna ma models wengi, ma actors wengi, ndio maana wamesema from Beverly Hills. Okay, ikisha amazing new formula, neno mpya, kuna formula mpya nzuri. Okay, inakufanya muonekane kijana. Okay, so hivyo ndio vichwa vya habari it's ambavyo they are very very powerful. Inaweza kusaidia wewe kufanya mauzo kwa kiasi kikubwa. Okay, labda tutafute tangazo la mwisho ikisha tumalize. Tutafute category nyingine hapa, labda health and wellness. Okay, health and wellness, tuangalie what we can see. Haya, doctors reveal new miracle diet cures arthritis. Okay, kama unaona kuna trend, vichwa vya habari vinafanana, neno mpya, miracle diet, ushafahamu. Madaktari wanaripoti, okay, diet ya miujiza ambayo yanatibu matatizo ya arthritis. Okay, na arthritis is a very common problem na wengi wanatafuta dawa, lakini sasa hapa nafundisha diet tu, unaweza kufuata ikaondoa hilo tatizo. Okay, nayo tangazo jingine 76, the story of a 76-year-old man who got into the best shape of my life. Okay, story ya mtu wa miaka 76 ambaye amejenga mwili, kisha ameweka picha yake hapo kuwa unaona si uongo. Okay, kwa hivyo anaelezea hiyo story. Haya, na hili tangazo jingine, how does this 69-year-old doctor have the body of a 30-year-old? Vipi huyu daktari wa miaka 69 ana mwili wa mtu wa miaka 30? Okay, na huyu mwingine, I haven't had a glass of water in 20 years. Sijanywa. This is amazing, yani very powerful. Mtu unaweza ukashtuka, sijanywa maji, sijanywa hata glasi ya maji kwa zaidi ya miaka 20, kwa miaka 20. Okay. Hii hapa nyingine, food is your best medicine. Of course itakuwa curious kama mtu anaumwa, food is my best medicine, chakula ni medicine, ni dawa nzuri, ni dawa bora kabisa. Ataka kujua ni chakula aina gani. The amazing diet secret of a desperate housewife. Okay, kwa hivyo hii nao desperate housewife hapa pengine nafikiria inazungumzia kuwa na body nzuri, kwa hivyo inazungumzia jinsi mke wa nyumbani anaweza kufuata diet akawa na mwili mzuri. Desperate maanake ana hamu, yani kupendwa na mumewe. That's why ametumia neno desperate. Okay? Okay, nitamalizia hii hapa. At last China reveals her 1300 year old stay young health secret. Hatimaye wa China wanatoa siri yao ya miaka 1300 ya kuwa na afya nzuri, kwa sababu Wachina wanajulikana na afya nzuri. Kwa hivyo wamesema hatimaye wamekubali kutoa siri. Okay, kwa hivyo kila neno siri watu wanapenda kusikia. Kwa hivyo kutumia neno siri katika vichwa vya habari, they are very very powerful. Okay, wacha tuishie hapo. I hope umeenjoy hii video. Kama umependa hii video na utapenda nitoe video kama hizi, unaweza kucomment hapa chini. Talk to you soon. Peace.